Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu tena. Ni asubuhi njema, tuko na Mnenge tayari amekwisha kufika hapa ndani ya nyumba. Mnenge, uko fresh nadhani?
Ya, niko fresh, ni siku nyingine tena, nashukuru Mungu niko salama.
Yeah. Yeah. Bwana, jana kulikuwa na trendi habari ya kuhusu kiungo mkabaji Yusuph Kagoma.
Naam.
Mambo mengi yameendelea, nafikiri unafahamu ni nini sakata lake sasa linatokana na nini, kwa sababu tunaamini mchezaji mpaka aanze kutumikia timu B kwamba ameachana timu A, maana yake ni lazima kuna nyaraka pia zinazokuwa tayari ameshapatiwa na leseni ya kuweza nini vibali vya kuanza kucheza kwenye timu nyingine.
Kweli.
Jicho lako likoje kwenye sakata hilo?
Hili sakata kidogo limekuwa lina sintofahamu nyingi na tumekuwa tukisikia kila linavyozidi kwenda umekuwa ukisikia sintofahamu inaibuka hii, kwa sababu ujue hii mambo ambayo inatokea kwa Yusuph Kagoma sasa hivi yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma. Ulikuwa unasikia mchezaji anaweza akasaini timu mbili, double sign, na akajikuta kweli, kwa sababu kuna kipindi cha kumtokea mshambuliaji mmoja anaitwa Idefense ya Mlima, alisaini Simba, akasaini Yanga, akasaini Bandari ya Mtwara. Baadaye kipindi kile Fati wakamrudisha, nadhani ilikuwa ni Bandari ya Mtwara, ilikuwa hivyo. Lakini kwa mfumo wa kisiku hizi nashindwa kuelewa inakuwaje mpaka kusema kwamba kuna double sign ya mchezaji, kwa sababu ujue siku hizi kuna mfumo, mchezaji lazima kuna mfumo ambao unapitishwa wanaita TMS.
Na ITC yake ndio
Na ITC yake pia vile leseni yake pia imetoka, kwa maana anaonekana ni mchezaji halali wa Simba. Ujue kuna mkataba alafu kuna usajili ambao uko TFF ambao unapitishwa TFF. Sasa Kagoma mpaka anapewa nafasi ya kucheza Simba, kwa sababu ujue kwenye mechi zote mbili ambazo Simba wamecheza za ligi amehusika, kwa sababu katika mechi ya kwanza alikuwa kwenye benchi, na unapokuwa kwenye benchi umecheza ni sehemu ya mchezo, na kwenye mechi ya pili tunaona aliingia, kwa hiyo ni sehemu ya mchezo pia.
Wewe ni sehemu ya mchezo.
Kwa hiyo mpaka amepata ruhusa ya kucheza, maana yake wao TFF wao ndio maana wamemuidhinisha kucheza Simba. Na ukiangalia hata hizi kamati za masaa 72, sijui kamati gani, pia zenyewe ziko ni sehemu ya TFF. Sasa hizi kamati na shauri lake lishasikilizwa ikafikia ikaamuliwa kwamba ni mchezaji wa Simba. Leo hii imeibuka kwamba bwana unaonekana Yanga amesimamia, Yanga amemwekea pingamizi, na kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF ni kwamba amesimamishwa asitumikie Simba kwa sasa hivi.
Amesimamishwa jana.
Sasa unaweza ukajiuliza kama ameshatumikia inakuwaje katika hizi mechi mbili ambazo alihusika? Maanake kama anatakiwa asimame, maanake kwamba hata zile mechi mbili alikuwa ni batili. Sasa unaweza kujiuliza kama alipata ruhusa ya kucheza alipata wapi? Na leo hii hao TFF wanakuja kutoa maagizo kwamba bwana mchezaji anatakiwa asimame kucheza mpaka shauri lake litakapokuwa limesikilizwa. Na ukiusikia upande wa Yanga wanazungumza kwamba wanahitaji mchezaji aombe radhi. Unapozungumza ujue mchezaji anapo na yeye ina maana Yusuph Kagoma leo hii akisema anaomba radhi, maanake utaibua kwenye utazibua hata zile timu zingine kuonyesha kwamba hakustahili kucheza. Maanake inaonekana hatakuwa sio mchezaji sahihi wa Simba. Ina maana kama kaomba radhi, ina maana kakili kwa kile ambacho ina maana hatua zifuate.
Maana hatua zifuatwe.
Nadhani ni kama kuna mtego fulani ambao unatengenezwa, na sidhani kama yeye kama Yusufu na management yake Kagoma wanaweza kufikia hatua ya kusema kwamba wanaweza kuomba msamaha, kwa sababu inaonekana kuna vitu vingi sana hatuvielewi kuhusu Yusuph Kagoma, na ukichukulia nyuma yake inawezekana kuna vitu vingi havieleweki, lakini mimi najaribu kuchukulia tu kilichopo juu ni kwamba mpaka mchezaji amepewa na ruhusa ya kucheza timu ya Simba, maana yake alikuwa ameshathibitishwa kucheza timu ya Simba.
Nyuma yake. Na hapo kwa nini Yanga inakuja kulalamika? Kwa nini timu alikotoka ndo wasilalamike? Maana timu alikotoka wanajua kwamba mchezaji wamemrelease kwenda wapi, kwa sababu ile release letter zinatolewa kwenye klabu yake anayotoka.
Na ndio maana
Ina maana ilienda hiyo release letter ilitolewa kwenda Yanga kwenda wapi?
nakwambia kumekuwa kuna swaga ambazo wakati mwingine unashindwa kuzielewa, kwa sababu nilichosikia ambacho na kifahamu ni kwamba Yanga walikuwa timu ya kwanza kumfuata Yusuph Kagoma, wakawa wamezungumza na klabu yake. Nadhani ni klabu yake, sio walikuwa wamezungumza nayo kitu kama hicho. Sasa baada ya kuwa wamezungumza nayo wakawa bado hawajafikia mwisho. Inaonekana Simba wakawa wamekuja baadaye, wamekuja na donge kubwa zaidi na kuliko ofa ya Yanga.
Kuliko ofa ya Yanga.
Inawezekana kwa mchezaji na klabu pia. Kwa hiyo Singida ambao walikuwa wanamiliki yule mchezaji wakatoa ruhusa ya yeye Yusufu kwenda wapi? Kwenda Simba.
Na maana yake mkataba wa Yusufu na Singida ulikuwa haujaisha kule, si ndio?
Maana yake Simba ni kama vile wamemnunua kutoka kule Singida.
Kwa hiyo wamemnunua.
Twende hapo hapo. Mwigulu aliwaambia Yanga wamsamehe. Ina maana maneno yake yamekiukwa na Mwigulu pale Yanga ni kontawa au ilikuwa ni mtego mwingine?
Unajua swala la kusamehe, swala la kusamehe la kwa sababu Mwigulu ni kiongozi, inawezekana sio kiongozi wa Yanga ile official, kwa sababu tunapozungumzia viongozi wa Yanga, yeye inawezekana alitoa maoni kama mtu mwingine tu, na yeye mwandamizi ni wanachama wako wengi, anahudhuria, anakuwepo ndio, lakini swala la kusema kwamba kumsamehe lilikuwa bado ni utashi wa viongozi wa Yanga kwamba inawezekana wamsamehe au wasimsamehe.
Yule mwandamizi pale, yule mwanachama wa Yanga na vikao vingi vya ndani kuwezesha timu imekwama anakuwepo kabisa. Yes.
Sasa na yeye alizungumza kwa maana alikuwa kwenye klabu ambako alikuwa Yusufu alikuwa kwenye klabu ambayo mheshimiwa ndiko yuko kule. Sasa
Hivi ni timu yake?
hilo tuliache. Hilo tuliache.
Mtazamaji, huyu ni Mnenge anajaribu kujinasua kwenye baadhi ya maeneo isije ikawa ni utata sana. Sasa Yanga wanashinikiza bana Simba wapokwe pointi 6 ambazo Kagoma Yusufu ametumikia, na of course ikibainika ni hivyo Simba wanapaswa wapokwe, ila pia kabla ya kupokwa maana yake kuna watu lazima wawajibishwe walioidhinisha kwamba acheze.
Naliona ugumu wake hapo hapo ulipokuwa umesema kwamba wana ujue waliomuidhinisha ni wao TFF, alafu wao tena waje kuhusika kwenye swala la kupoka pointi za Simba.
Yeah.
Hili sidhani. Ujue hapa kuna mgogoro wa Kagoma Yusuf na Yanga, ndio kesi iliyoko kule. Sasa Simba wao ni saidi ya tatu, wao wameplay part yao. Kama huku kulikuwa kuna matatizo, ilikuwa ni maana swala la Yusufu, na ndio maana unaona Yanga wanazungumzia kwamba bwana wana mchezaji anatakiwa aombe radhi kwa sababu wana kesi naye. Huyu mchezaji labda inawezekana ndio amesababishwa leo hii Yanga wanasema Simba wapokwe pointi. Sasa issue inakuja kwamba wao TFF ndio waliomuidhinisha, na mfumo ina maana wao ndio wanaosimamia mifumo ya TMS ya kupitisha wachezaji. Na sasa hivi mchezaji huwezi mfumo wa mchezaji ukapita kwenye timu mbili. Yaani kwa mfano hivi Yusufu ule mfumo wake ukasoma Yanga ukasoma na Simba, haiwezekani ukaingia. Ni lazima usome timu mojawapo ndio ambayo inakuwa imepata leseni ya yule mchezaji. Sasa sielewi ujue kiundani zaidi inakuwaje mpaka leo hii Yanga wanashinikiza kwamba bwana Simba wapokwe point. Kwa hiyo ni swala ambalo kidogo limekaa kimtego, linahitaji, lina mambo mengi sana nyuma yake.
Huoni kama labda ni fitna za kuwatoa Simba mchezoni, kwa sababu Simba wamekuwa kwenye pesi nzuri tayari washa accumulate alama 6 kwenye michezo miwili. Yanga of course wana pointi 3 walizopata kule Kagera na bado wana kiporo cha mechi moja. Huoni kwamba wanataka kuwatoa kwenye ile pesi ili kusudi Yanga wanaweza baadaye wakaja wakadominate alafu waka take off kwa ajili ya kwenda kudefend ile champion ya kwao?
Yanga mpaka ujue wanazungumza hivyo na wenyewe pia ujue inawezekana wanacho ambacho wanakijua au walichokuwa wamefanya makubaliano na Yusufu au labda mpaka wanafikia huko. Yaani inaonekana hawezi kuwa wamefanya hivyo bila kuwa wamempa hela au labda kuna vitu ambavyo walikuwa wameshakubaliana mpaka wameandikishana.
Walimpa hela?
Sasa shida yangu inakuwa kama Yanga walikuwa wameshamsajili huyu mchezaji kwa maelezo yao, kwa sababu wanasema, kwa sababu kama wamepinga hivyo wanazungumzia bali ni mchezaji wao, na ujue kiutaratibu unaposema mchezaji aombe radhi alafu wamwachie, maana yake hivi ni vitu vya taratibu, sio kukaa labda sijui eti sijui negotiation, kwa sababu unapozungumza hivyo leo hii ameshahusika kwenye mechi za mbili za Simba, ushasikia mechi za ligi za Simba.
Mna negotiate.
Kwa hiyo unaposema aombe radhi, maana yake akaomba radhi, maana yake hata wananilii nani sijui Fountain Gate na Tabora hawatakubali kwamba kwamba bwana hizi inawezekana ambaye sio halali.
Na wataclaim walichezesha mchezaji sio.
Kwa hiyo sidhani kwamba Yusufu na management yake wanaweza kufikia hatua kusema kwamba kuomba radhi kwenye hili. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni TFF waende kwenye utaratibu waone nani ambaye anastahili kutumikiwa na huyu mchezaji Yusuph Kagoma.
Mangungu jana amesikika akisema kwamba hawa Yanga wanajichanganya tu, mara wanasema oh, mchezaji wetu, mara aombe radhi, mara tumemsamehe. Akasema hizo issue sisi Simba hatuhusiki. Unaweza kuzungumziaje hapo?
Ya yeye Mangungu amesemea kwa upande wa Simba, ujue na Simba ndio ni sehemu
Beneficiaries, wanufaika.
ya wanufaika wa mchezaji, na wao walifanya naye mazungumzo wakakubaliana mpaka wakafanya mikataba rasmi mpaka wakamuingiza kwenye system ya TFF na akapita upande wa Simba. Kwa wao wanazungumzia upande huu. Kwa hiyo Yanga wao wanazungumzia upande wao wao kama wao ambako wanajua wao kwa mujibu wa wao, na wao wanazungumza kwamba bwana walikuwa wamemsajili. Sasa hapa ndio maana nasema TFF ndo Au hizi kamati za TFF ndo waamuzi zaidi kwenye hili swala. Nani na kila mtu jua anazungumzia upande wake. Simba hawajui Yanga walifanya kipi, wala Yanga hawajui Simba walifanya kipi. Na
Ila Singida wanajua Yanga walifanya kipi, Simba walifanya kipi.
kwa maelezo ya Singida, ukiwasikia Singida, yani ujue wamekuwa na wenyewe kuna
Alafu mbona Singida hawazungumzi hilo swala?
Singida walishazungumza. Unajua kuna kipindi walizungumza kwamba bwana kuna hela ambao waliipokea. Walivyokuwa wamepokea ile hela kwa mujibu wa vyanzo kutoka Yanga.
Kutoka wapi? Yanga.
Kwa hiyo ile hela inaonekana ilikuwa ya Yusuph Kagoma. Yaani ya uhamisho wa Yusuph Kagoma. Sasa inaonekana walikuwa wameenda nje ya makubaliano kwa maelezo ambayo yapo. Walivyokuwa wameenda nje ya makubaliano, baadaye ile ile hela ambayo ilikuwepo, yani inawezekana walikubaliana kwamba labda leo sisi tunakulipa milioni 10.
Nje kivipi yani walivyokuwa nje kivipi?
Baada ya wiki mbili tunakuja kumaliziana labda milioni 10 nyingine. Sasa inawezekana labda ule muda walio ukawa umepita. Kwa hiyo baadaye ile hela ikahamia kwa kiungo mwingine Azizi Andabwile, kwa maelezo ambayo tuliyapata mwanzo. Na ndio maana nakwambia hili saga limekuwa
No. Kwa Yanga wakahamia kwa Andabwile.
yani zile hela ile ile kwa kuwa alikuwa
Sio kwamba waliamua kubadilisha, kukubaliana wabadilishe baada ya huyu ashaenda Simba.
baada ya mchezaji, yule mchezaji mwenyewe alionyesha kwamba bwana, mimi nahitaji kuchezea Simba. Pamoja na kwamba inawezekana Yanga alikuwa ameshafika naye makubaliano, lakini mchezaji alikuwa ameshahitaji kwenda Simba. Sasa inasemekana kwa maelezo ambayo yalikuwepo ni kwamba yule mchezaji yule mchezaji mwingine Azizi Andabwile, fedha zile za uhamisho ndo zikatumika kwa Andabwile.
Zikatumika kwa Andabwile.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa ameshakubaliana. Sasa ambacho nimekisikia sasa hivi kwamba, na ndio maana nasema kamati za TFF ndo zitaamua zaidi kwenye hili.
Sasa Yanga wanadai nini?
Yanga wamekuja baada ya kuonekana kuna, unajua hizi timu zimekuwa zina upinzani, wanatafuta pale ambako kunaonekana kuna madhaifu ya mwenzako, ndio nazungumzia hapo. Wanasema Yanga wamekuwa kama vile wanamng'ang'ania mchezaji ambao sio wako. Kwa hiyo Yanga wanahisi kama vile kuna dharau, na ndio maana hili sakata limekuja kuibuka.
Kwamba Andabwile amefanya nani?
Ani Yusufu Ali Kagoma, kuna inawezekana ikawa sio Yusufu, labda hiyo upande wa timu nyingine wanazungumza kama vile kusemana nyie ni kwa hiyo kwamba sasa tuende tukashindane.
Yusuf amefanya dharau. Kama Simba, kama nyie nini bana, nyie nini bana.
Kwa hiyo ndo ninachokiona hichi, lakini inaonekana kama vile walikuwa wameshakubaliana na hili swala.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni tulikuwa tunazungumza sakata la Yusuph Kagoma ambaye Yanga wanadai bado ni mchezaji wao kwa sababu walifanya mazungumzo na timu yake ya zamani Singida Big Stars na alipaswa kwenda kucheza Yanga, na Simba wanasema Yanga wanajichanganya, lakini Kagoma na management yao wametoa statement kuwa kwamba swala limeisha na wanaishukuru Yanga kwamba hivyo. Lakini yote kwa yote tusubiri mamlaka zitaamua nini. Mimi ni Peter Luse, tulikuwa na Athmani Mnenge hapa BMTV Tanzania. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X BMTV Tanzania. Asante.